Tatizo la mimba na ndoa za utotoni hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika nchi za bara la Afrika linatajwa kuwa chanzo cha kuharibu ndoto za mafanikio za wasichana wengi. Tafiti hizo zilizofanyika mwaka 2010 na mwaka 2012 zinaonyesha kwamba katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Shinyanga ndiyo unaoongoza kwa kuwa na tatizo la mimba na ndoa za utotoni ukiwa na asilimia 59.
Tuliamua kufanya utafiti mdogo ili kujiridhisha na tuweze kuona hali halisi ilivyo katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu pamoja na halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, ambako kimsingi watu wote waliohojiwa ama wasichana wote ambao walikuwa walihojiwa katika utafiti huu mdogo, ilibainika kuwa asilimia 84 ya wasichana wote waliohojiwa walikuwa ni waathirika wa ndoa na mimba za utotoni.
Mkoani Shinyanga, hali halisi ya matukio ya mimba na ndoa za utotoni katika kipindi cha hivi karibuni sio shwari.
Kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Septemba 2016, shirika limefanikiwa kuokoa wasichana 25 ambao walikuwa tayari wamesha anza kuozeshwa na wazazi wao na wameokolewa wakiwa ndani ya shela katika ndoa hizi za kimila. Na kimsingi wasichana hawa wengi wao wana miaka kati ya 12 hadi 16.
Kumekuwa na jitihada mbalimbali katika serikali na wadau wa maendeleo likiwepo shirika la Agape katika kupambana na ndoa na mimba za utotoni. Lakini jitihada hizo zimekuwa zikikabiliwa na changamoto mbalimbali kutokana na mila, desturi na tamaduni za wananchi mkoani Shinyanga, lakini pia idara zinazohusika katika utekelezaji wa sheria.
Kesi inaanza kuharibikia polisi. Inapofika polisi, ile kesi inaanza kuharibiwa pale. Inatoka pale inaenda kuharibiwa hospitali kupitia PF3. Daktari anajaza vitu ambavyo kiukweli hata kama uko timamu huwezi ukajaza vitu ambavyo havipo. Sehemu nyingine ambapo kesi hizi zinaenda kuharibiwa ni ofisi ya mwanasheria wa serikali mkoa wa Shinyanga. Hiyo ipo wazi, kesi inaharibiwa na namna wanafanya wanaharibu sana hizi kesi zetu.
Safari hii inatufikisha katika kijiji cha Iselamagazi kilichopo wilayani Shinyanga, nyumbani kwa Leokadia Ruben, binti aliyekatishwa masomo na kuolewa akiwa na umri wa miaka 14 na kujifungua mtoto akiwa na umri mdogo.
Na mpaka tangia niondoke na hajatoa hata hela yoyote ile, wala hela ya matumizi, wala ya kufanya hivi nimnunulie hata nguo mwanangu hamna. Nikawa naishi naye tu hivi hivi. Baada ya kukaa miezi 8, baadaye shirika la Agape lilileta sinema huko Iselamagazi. Niliposikia kwamba hivi ambao wasichana ambao wamekatiza ndoto zao, ambao wanataka kurudi shule, waliolewa wakiwa na umri mdogo, na mimi ikabidi niende. Ilinigusa hilo tangazo, nikaenda nikamwona mkurugenzi akanikubalia.
Shirika la Agape kwa kushirikiana na jeshi la polisi katika operesheni za kuzuia matukio hayo wanafanikiwa kumwokoa msichana Justina Michael ambaye amefaulu kujiunga kidato cha kwanza, lakini hapa analazimishwa kuolewa.
Kwa hiyo baba akalazimisha akapokea mahali. Kwa hiyo shirika la Agape nalishukuru sana kwa kunikomboa ndoa za utotoni. Niendelee na masomo vizuri, nifaulu, nipate na mimi kazi yangu, niwasaidie wazazi wangu.
Kazi ambayo unaifikiri ni ipi kufanya?
Unesi.
Hiki ni kituo cha Agape kinachowatunza wasichana wapatao 117 waliookolewa baada ya kukatizwa masomo kwa sababu za kuolewa na kupatiwa ujauzito. Huenda sasa ndoto za wasichana hawa zikatimia baada ya kupata fursa nyingine ya kupata elimu ya sekondari bure inayotolewa na shirika hilo la Agape.
Baada ya kufanya kampeni ya uhamasishaji kwa jamii katika wilaya ya Shinyanga pamoja na wilaya ya Kishapu, mwanzoni wa mwaka 2014 tulifanikiwa kuokoa watoto takriban 52, na ndipo ilipotuwia kama shirika ni lazima sasa tuanzishe kituo mahali ambako watoto wanaweza kupata haki zao, wanaweza kujiendeleza kielimu, Lakini pia wanaweza wakawa na usalama zaidi.
Mkanganyiko wa baadhi ya sheria ikiwamo sheria ya ndoa ya mwaka 1971 unanilazimu kukutana na Margaret Musai, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Sheria iko katika mchakato, tunaifanyia marekebisho, na marekebisho ya sheria kidogo yanachukua muda kwa sababu inatakiwa iwe shirikishi, yapite katika mila, yapite katika tamaduni, yapite kwa jamii zote zinazohusika. Lakini tuna uhakika kabisa muda si mrefu sheria hii itakuwa imeboresha ili kuweza kumfanya mtoto wa kike aweze kufikia malengo yake na ndoto zake za kuelimika na kuendelea na kupendwa kama mtoto mwingine.
Hadi hapa tunafika mwisho wa makala hii. Mwandaaji ni John Mponeja na msimulizi wako ni Veronica Natalis. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.